Na wengine wale wako hapa, mimi hatujawahi patana.
Nakwambia Marion amefukuzwa kwa church ya Kanyari. We, ni aibu. Hebu sikizeni huyu mama. Hapa ni kwa church ya Kanyari.
Heshimu mzee, heshimisha mzee. Na nimekuambia mbele ya kamera, nimekuambia mbele ya hii kamera,
Ona Marion ndio hii ako na, ndio huyu hapa mbele ako na hizi manywele. Guy, amesikia aibu. We, huyu mama ni fire manzi.
usipomheshimisha huyu mzee kwa kampeni zetu, tusikuone, tusikuone,
Yaani huyu mama ametetesha Marion Naipei mbele ya church mpaka washirika wakaanza kuleta shida. Na yeye mama akaendelea akasema yeye anaongea kwa, aongei kwa niaba ya congregation, anaongea kwa niaba ya politicians. We!
tusikuone. Na msishinde mkipaka kila kitu mafuta kukotisho, kotisho
Kotsio kama ni sugar coating.
inaitwa kotisho, kukotishuga. Nimesema amesikia, lakini si kwa, nimesema kwa niaba ya wamama wanasiasa, si washirika. Mimi ni mwanasiasa, mimi ni mwanasiasa, si mshirika. Na saa ile tunatembea na mzee, tunaona picha zingine, mtu ameinama kwa barabara.
We, mambo ni mwecheche, mambo ni mwecheche.
Hizo ni tabia. Hiyo maneno Kasarani tumekapewa, basi si kwa hii madhabahu ama kwa siasa ya mheshimiwa. Siasa ya mheshimiwa aondokee kabisa, roho safi.
Wa, akisi Marion anasikia kulia. We, mimi sahi ningekuwa nalia kulia.
Wamama wanalia, niko hapa niseme mimi ni wa Kasarani ya juu, wamama wanalia na nitatoboa, nitatoboa, nitatoboa
We, walai ningekuwa Marion mimi natoka kwa hiyo kanisa tu. Yaani natoka na mwacha tu hapo akiongea. Ni aibu guys.
kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya. Saturday, last Saturday nilienda church. Nikiwa kwa church nikatumiwa hizo picha, nikaulizwa Purity, hii kitu inakuaga Saturday, tuko Saturday jioni, hizo picha zinaanza kuashiriwa. Mheshimiwa ako kwa madhabahu anaanza kupigwa na hizo. Huyu badala ya aombe msamaha hiyo time hapo hapo alisema na mdomo yake, siwezi apologize, siwezi apologize, siwezi apologize.
We, Marion Naipei jamani, si mtatulia huyu mtoto we.
Mi kama nitaacha siasa, mi kama nitaacha siasa ya mheshimiwa, mkinikosa mimi heshima yangu niko nayo, mi niko na heshima yangu. Mlikuwa mmekubali. Wacheni niwaambie, mimi si wale wa kulipwa,
Mambo hapa ni mwecheche. Marion amesomewa kama mtoto mdogo.
mimi si wale wa kulipwa. Nitalinda mzee na pesa na mwili na nguvu yangu yote, lakini kama anajua Ikalata anatuchezea, hataki kiti, atuambie tujiondoe pale pa tuache na malioni wa ama namna gani? Siasa is a dirty game. Ni kweli ama si kweli? Siasa is a dirty game.
We, huyu mama anaongea ukweli kabisa by the way. Unajua kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Unajua Marion amefanya kurudia. We,
Siasa is a dirty game. Na saa hii kuna mwingine anasema Purity analala na Kanyari. Ni ukweli ama si ukweli? Nikamwambia mwili ni yangu ama ni yake? Ama
we acha tuone vile Wakenya wamereactia hii post. We, hii ni mwecheche, hii ni mwecheche bana.
We kwambia aya, just wondering how's Naipei feeling? Just asking, mzee anataka kiti gani ya MP? Salvation Bar, Restaurant and Accommodation to the top. Who is this lady? Kudos mama, well done. Hii Kasarani moja tu yenye tuko ndio Kanyari anaomba kura. Hii chachi iko wapi? Team Marion woi. All in all, that girl amekosea sana. Hii klabu kuwa na mambo. Huyu mama anasema ukweli. No one is perfect. Unaweza kuwa yako hatujajua bado, at least ya Marion tunajua. Hii klabu mziga ni ngapi? Wamezoea vibaya. Mimi nimefanya nini tena? Mimi naye siwezi keti hapo, natoroka. Aibu woye. You deserve respect, Mwesh. This is great. Someone needs to say the truth. Kudos mama, I love you. Mzee ama pastor, thanks mama kwa kumwambia ukweli. Hiyo hata ni kupaka Mungu matope. Don't judge. No one is perfect. Say the truth and the truth will set you free. May God bless you, sister. Huyu mama ako sawa. The reason why I love moms. Hii ni club gani niende nipewe mbili? Walai, I feel this mama. Aki, she's saying the truth. I like this acting. Hiyo ni ukweli kabisa, mwambie ukweli huyu Marion. Hii ni real ama ni Madrid? I'm proud of this woman. Hitting the nail on the right spot. Aokoke tu. Huyu mama ni mhubiri. Camera was just chilling. Mama ameongea nice. Mzee mwenyewe anasema nini? I love this lady talking sense. Congratulations mama, I salute you. Thanks mom, lakini mjue umuhimu wa madhabahu. Bravo mama, mwambie pewa soda mama. E Mungu atusamehe kwa kutumia madhabahu vibaya. I love this woman. I like this woman. Kaa karibu na yeye asikaribie mzee. Good, mwambieni ukweli. Finally someone spoke. Mimi siwezi vumilia hii. Wa haki Mungu saidia Kanyari. Well spoken mom. Mzee mwenyewe amejiheshimu. Hii ni aibu, ningekimbia. Ni ukweli kabisa, hiyo ni maono ya mzee. Mimi nataka kuwa join. Hii nayo naunga mkono. Mzee anasema nini? Nimependa haki. True, haki si poa. That's true. Toboa mama, superwoman. Nimependa. Thank you so much. Hii ni kanisa. Ukweli kabisa. My aunt, I love you. Good mama. It's true point. A lot of information. Hapo ni ukweli. A woman of substance. Ukweli kabisa. Good point dear mami. Ukweli kabisa. Amejaa gori. Aende kabisa. Well said ma'am. Hii klabu jo. Amejaa ngori. Wamama wamesema. Makofi hapo sawa. Amen mama. Congratulations. Mambo imechemka. Amejaa ngori. Ukweli mama, good job. Ni ukweli. Very true, very true mama. Well said mama. I like this courage mama. Wow, amesikia kweli. Politics never forget. Approved. Mnataka niende wapi? Pressure is increasing. Lakini hii ni ukweli. Hii klabu mnakunywanga nini? This speaker is my type. Any connection please? Asante mama. Hii sio mambo ya kuongea kwa church. Hii baa iko na mambo mingi sana. Tuko episode ngapi wakuu? Kanyari, take care please. Finya kabisa. Very true mama. Hii inakuanga church. Mama amejaa ngori. Marion mbona hasemi amen kama kitambo? Is this a church politics gathering? Haki mimi siwezi vumilia. Naeza amka niende. You cannot compete with who he loves. Twende nalo mama. Pia Kanyari aji respect. Weka mawe. Kawira anafurahia.
Kanisa iko hadi na DJ. Marion alikuwa asaidike but asipochunga imagine kinaweza mramba. Wamama wa hii kanisa wanakuanga wamevumilia tu, huyu amewasaidia. Kai, kwani ni jana ilikuwa mbaya? Kanyari is behind the lecturer. Not believing me is an option. Wa amazing. Mama volume, mama volume. Ukweli kabisa, toboa toboa. Kunywa soda kwa bili yangu, piga kelele tumechoka kabisa. Nice one, ukweli usemwe. But ukisikiza vizuri kuna kaukweli. Wa haki mi ningeamka niende. A real woman is known by her respect, faith and way she carries herself. Your love for the church and your good characters are truly inspiring. Deep down, the world needs more women like you. Respect for the church should be the first priority. Marion needs such tough love, no sugarcoating. Na siasa tena, ni siasa tena, sio injili jamani. Hapa politics zimejaa ngori. Hii ndio kujaa ngori. Don't judge others so that God will not judge you. She's making sense. Hii church imeenda sana. You people should respect altar. Ati na ako kiti ya mbele Kawira makofi. Kawira ako hapo. Kasarani hatushiki. Campaign in church so nice. Ma'am, tulia, kila mtu atapata. Kanyari left. Sasa mbona ana shout mzee gani, mzee gani wakora? From pastor to politics. Thanks, well said Pastor Kanyari. Pea huyo mama gari. Exactly mama, huyo msichana aende kabisa. Mzee ni nani ama ni pastor? Kama una support Marion Naipei tukue friends. Na Marion ako hapa ama ako wapi? Speaking the truth. Je, mzee mwenyewe anajiheshimu kweli? Kwani Kanyari anataka kura? Unataka mzee kwani? Umeongea ukweli saizi. Mi ningekuwa Marion ningetoka mbio. Unaongea kweli lakini kuna kaukabila ndani. Mudunge reality kabisa. Someone get me a copy of David Mulwa's Redemption. Hii baa hufunguliwa lini? Heshimu mzee, Marion, heshimu mzee wako. Na kwani agenda ilikuwa moja tu? Ile drama iko hapa men. Mulijiletea haya. We ni ku sugarcoat. Mama Purity amejaa ngori. Hii ndio nimejaa ngori ya ukweli. Nauliza tu na si kwa ubaya, mzee anataka kiti gani na wapi? Kanyari ni nani kwanza? Well done Mwesh Purity. We, hii nayo ni personal na kumejaa. Hii nayo ni mwecheche. This is revival. Siaende kwa watu wao. Yaani after ameomba msamaha munamumock surely. Ingekuwa mimi, I would walk out and I will never come back again. Hii mimi siwezi. Marion, you are strong. Mzee mwenyewe anasema nini? Ataacha Marion? Wa na bado ako hapo na kondoo kwa kichwa. Mungu tusamehe, tumekosea tukiwa mbele yako Jehova. Marion the next day. Sasa umefanya nini kanisani? Uko sawa mama, it's always good to call a spade a spade. Mko na manyata. Hii klabu ya Kanyari unakuanga na maneno. Ukweli kabisa, wache pombe ajiheshimu. I like this woman. Ukweli isemwe kabisa, altar of God is a very powerful, not for evil. Hiyo aibu yote na amekaa siasa kwa kanisa. Naipei ameharibu jina ya hii church. Mtu anichanue please, mzai anataka kiti cha hapo kwa kulinda na mwili ni ukweli. Purity ifanye roho safi. Kanyari for MP Kasarani. We ukweli usemwe, siasa kanisani ni ufala. Na yeye Marion anasema aje? Wako church ama? I love this woman, si mchezo. Sasa hii ni kanisa ama politics party? Kama hii ndio church, Mungu Hatuhurumie. Wanafanya siasa siasa, mi naye natoka hiyo church. Mimi naweza amka niende. Ukweli waache kumpaka dad matope, ni baba yetu sisi zote. Huyu mrembo wake alikuwa anasaidiwa, sahii amejiachilia. It takes a woman to discipline a woman. Huyu ni dawa ya Marion. Na kama Marion ni weapon formed against Kanyari's voters. So guys, what do you think about it? Hebu kwa comments tupatane hapo. Scroll.